رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. هو للإصلاح عون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullahi wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Tuko kwenye aya ya 3 katika Suratu Nur, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kuhusu mzinifu mwanamume kuwa haoi, hamuoi isipokuwa mzinifu mwanamke. Azani, mzinifu mwanamume, la yankihu, hamuoi, illa zaniyatan, illa mzinifu mwanamke, au mushrikatan, ama mshirikina. Wazaniyatu, na mwanamke mzinifu, la yankihuha, hamuoi ama haolewi huyu mwanamke mzinifu, illa zani, isipokuwa na mwanamume mzinifu, au mushrikun, ama mshirikina.
Mwenyezi Mungu kisha sema wa hurrima dhalika ala almu'minin, na limeharamishwa hilo kwa waumini. Ahkam ambazo zimekusanya aya hii ya leo ambao tunaitafsiri, wanavyuoni wa tafsiri wanasema azani, mzinifu mwanamume, la yaliqu bihi, haifungamani na yeye, an yatazawaja alafifata sharifata, kumuoa mwanamke ambaye amejihifadhi, mwanamke ambaye mtukufu, sharifa, mzuri. Innama yankihu mithlahu, mzinifu mwanamume humuoa mfano wake, au akhassa minhu, au mwovu zaidi, kalbaghiyi lfajiri, kama mwanamke baghi. Baghi ni mwanamke mchafu, alfajiri maana moja. Kwa maana huu mwanamume mzinifu basi hufungamana na yeye kupata mwanamke ambaye ni mzinifu. Udhahiri wa tafsiri walivyotafsiri wanavyoni. Awil mushrikati alwathania, ama mwanamke wa kishirikina wathani. Wazaniatu, na mzinifu mwanamke, la yankihuha, hamuoi ama haolewi, illa zanin, isipokuwa na mzinifu mwanamume, au mushrikun. Tafsiri nasema wazaniatu, na mzinifu mwanamke, la yaliku an yatazawaja biha almu'minu alafifu, haifungamani kuolewa na mwanamume ambaye ni mu'min tena mwenye kujihifadhi. Innama yatazawajuha man huwa mithluha, anayemuoa ni yule alofanana na yeye, ambao wamefanana kwenye hilo la uchafu. Kazani alkhabithi au almushrik alkafir, kama umzinifu ambaye ni mchafu ama mushrik ambaye ni kafiri. Kwa nini? Tafsiri inasema fa inna nufusa tahirata, hakika nafsi tahara, ta'aba zawaja bilfawajiri alfasiqat, yani hukataa nafsi ambazo ni tahara siku zote hukataa kuoa wanawake ambao ni wachafu. Al-Imamu al-Fakhr asema, Imam Fakhruddin Fakhri Razi asema, min ahsani ma qila fi tafsiri hadhihi al-aya, katika uzuri ulosemwa kwenye aya hii, anna al-fasiqa al-khabitha, ni kwa kuwa fasik, fasik ni alotoka katika toa, al-khabitha mchafu, alladhi min sha'nihi azina wal-fisq, ambaye sifa yake yeye ni kuzini tu na kufanya ufasik. Asema la yarghabu, mtu kama huu hawi na raghba fi nikahi sawalihi minan nisa, kuwaoa wanawake ambao ni wazuri. Wa innama yarghabu fi fasiqatin khabithatin mithlihi, huwa na raghba, huwa na mapenzi ya kumuoa mwanamke ambaye ni fasiki mfano wake, au fi mushrikatin, ama kumuoa mwanamke ambaye ni mushrika. Akaendelea kusema walfasikatu lkhabithatu, na mwanamke fasik mchafu khabithi, la yarghabu fi nikahiha sulahau min arrijal wayanfiruna anha, hawawi na raghaba kumuoa mwanamke huo wanaume ambao ni wema, bali wanaume ambao ni wema huwa wakinkimbia mwanamke kama huo. Wa innama yarghabu fiha man huwa fi jinsiha, huwa na raghaba na mwanamke huo mchafu yule ambaye ni jinsia yake, yule ambaye afanana na yeye, minal fusqati wal mushrikin, kutokamana na wale mafasik, wale ambao wametoka katika toa wachafu, wal mushrikina, na wale ambao ni washirikina. Kisha asema Muhammad Ali Sabuni katika tafsiri, na hili ndilo ambalo ni ghalibu sana, ni sana kufanyika hivyo. La yafalu alkhaira illa ar-rajul attaqi, hafanyia khairi isipokuwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Wa qad yafalu ba'dhu alkhairi man laysa bitaqiyin, pia huenda akafanya khairi mtu ambaye si taqi. Muhammad Ali Sabun akasimama hapo kwenye kuitafsiri Aya kama hii. Sasa mwanamume mchafu kulingamana na mwanamke ambaye ni mchafu, ama mwanamke ambaye ni mchafu kusikizana na mwanamume ambaye ni mchafu, ni kama Alusi asema katika tafsiri yake Ruhul Maani, hiki ni kichafu. Ikiwa hiki ni kichafu kusikizana na ambacho ni kichafu. Akasema hata simba, watajtanibul usudu fi urudi ma'in idha kana alkilabu yalaghna fihi. Alusi amechukua msemo huu wa mmoja aliyosema kwamba simba hujiepusha fi urudi mai, kufika kwenye maji, kwenda kwenye ziwa la maji kutaka kunywa, idha kana alkilabu yalaghna fihi, ikiwa mbwa tayari wamekunywa maji hapo. Yani ni mfano tu ya kwamba ni kichafu kwa kichafu. Alusi kasema hivyo. Tayib. Sasa kwenye hii aya tukisema mzinifu mwanamume kwa tafsiri kuwa hamuoi isipokuwa mzinifu mwanamke ama mshirikina, na mzinifu mwanamke haolewi isipokuwa na mzinifu mwanamume au mshirikina, na hilo limeharamishwa kwa waumini. Tukitafsiri ya kwamba ni nikaha kwa maana ya kufungwa ndoa. Ikiwa kwa ndoa kufungwa, lipi liharamishwe kwa waumini ambao watu huwa watakawashikanishwa? Ama hawa ni wawili wazinifu, huu ni mwanamume mzinifu na huyu ni mwanamke mzinifu. Haya sasa wasiozeshwe, iwe itakuwa ni haramu kuoana, itakuwa sasa ni wafanyeje? Ni ipi njia muafaka kwa hawa wawili iwapo litakatalika linaloitwa la ndoa? Lakini hapa tuangalieni wanavyoni wa tafsiri walivyozungumza kuhusu hii aya ya 3 katika Suratu Nur. Tayib. Kwenye hii aya wanavyoni wasema kuna masala 7 walokhtalifiana wanavyoni kwenye maana ya aya kwa njia 6. Yani hii aya ya 3 wanavyoni wamekhtalifiana kwenye njia 6 katika tafsiri ya azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Kauli ya kwanza katika kitabu cha tafsiri cha al-Imam al-Qurtubi asema la kwanza, an yakuna maqsadul ayati tashni'a zina. Hii Mungu kusema azani la yankihu illa zania ni kuwa makusudio ya aya ni kulifanya chafu sana hili tendo la zina. Wa tabshia amrihi, pia hili jambo la zina kulifana ni jambo moja ovyo chafu kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu kusema mzinifu mwanamume hamuoi isipokuwa mzinifu mwanamke, mzinifu mwanamke haolewi isipokuwa na mzinifu ambaye ni mwanamume. Yani Qurtubi yasema makusudio ya aya ni kufanya hili tendo la zina kuwa ni tendo moja ovu sana, wa annahu muharramun ala almu'minin, na kwamba kuwa hili ni haramu, limeharamishwa kwa waumini. Kisha akasema wayuridu biqaulihi, kisha anakusudia neno lake la yankihu. Hii la yankihu, azani la yankihu ay la yata'u, akatafsiri la yata'u kwa maana aljimaa, kuwa hamuingilii. Akatafsiri kilma cha la yankihu kwa maana la yata'u, fayakunu nikahu bimaana aljimaa. Hapa nikaha akatafsiri kwa maana ya jimaa, na jimaa ni tendo lenyewe, kile kitendo cha kumwingilia mwanamke. Kwa hivyo itakuwa azani la yankihu illa zania, si kwa maana ya ndoa, kufungwa ndoa, ni kwa maana ya tendo lenyewe, kitendo chenyewe kile cha zina. Tayib. Kwa hivyo itakuwa maana yake falmaan azani itakuwa mzinifu mwanamume, La yata'u fi waqti zinahu, hamuingilii wakati wa zina yake. Pale mzinifu mwanamume tayari ataka kwenda kuzini, illa zaniyatan minal muslimin, isipokuwa atamkusudia mzinifu mwanamke katika Uislamu. Kwa maana mzinifu mwanamume atokapo nyumbani kwake kwa lengo la zina, haendi kwenye nyumba ya mwanamke ambaye si mzinifu, kwa sababu akienda kwa nyumba ya mwanamke ambaye si mzinifu, makusudio yake hatayapata mpaka atoke ende kwa nyumba ya mwanamke ambaye ni mzinifu, kusudio lake atalipata. Hivyo hivyo kinyume, mwanamke mzinifu hatoki kwa lengo la zinaa isipokuwa atakusudia kwenye nyumba ya mwanamume ambaye ni mzinifu, kwa sababu akienda tendo lake atafanyeje? Atalipata. Kwa tafsiri hii au kwa kauli ya kwanza ya wanavyuoni. Kisha akasema au man hiya ahsanu minha min almushrikat, ama huyu mwanamume mzinifu akitoka kwenda kukusudia nyumba ya mwanamke mzinifu ndipo atapata tendo lake. Ama yule ambaye ni mzuri zaidi katika washirikina. Maana mwanamume ikiwa ni mzinifu huwa si lazima wa kuzini naye awe katika Waislamu wanawake wazinifu, yeye huzini na yoyote. Kwa hivyo hata akimpata mushrika mwanamke wa kishirikina, maadamu ni nzuri, yeye takwenda tu, maadamu lile kusudio lake atafanyeje? Atalipata. Kisha sema kauli hii waqad ruwiya an Ibn Abbas wa ashabi, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas, anna nikaha fi hadhihi alaya alwat'u, kwamba nikaha katika aya hii kusema azani la yankihu, maana yake na makusudio yake ni alwat'u, na alwatu ni kumwingilia tendo lenyewe, si maana aqdun nikaha, kufungishwa ndoa. Lakini aliposema hivi Ibn Abbas, Az-Zujaj akapinga hiyo kauli. Az-Zujaj akaipinga akasema, la yu'rafu nikahu fi kitabillahi ta'ala illa bima'na tazwiji, halijulikani la nikaha katika Qur'ani tukufu isipokuwa kwa maana tazwiji. Tazwiji ni kule kuozesha. Kwa hivyo anapinga kauli ya Ibn Abbasi kwamba si maana ya annikaha kwenye azani la yankihu si kwa maana ya tendo, bali ni kwa maana ya kufungishwa ndoa. Mupo? Lakini Ibn Abbas radhiallahu anhu hapa alitafsiri azani la yankihu kwa maana annikahu hapa kwa maana alwatu, na alwatu ni kuingilia tendo, si kwa maana ya kufungishwa ndoa. Az-Zujaj akaipinga hii kauli akasema la yu'rafu nikahu fi kitabillahi ta'ala illa bimaana tazwij, haijulikani nikaha hiki kilima cha annikahu katika Qur'ani tukufu isipokuwa kwa maana ya ndoa, kwa maana ya kufungishwa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Asema walaisa kama qala, si kama alivyosema Ibn Abbas. Wa fil Qur'an, pana aya inayosema aya 230 Suratul Baqara, hatta tankiha zawjan ghaira, ule aloachwa talaka tatu zikaisha talaka zikawa ni bain, haruhusiki mume kumrudia mpaka yule aolewe na mume mwingine. Sasa hapa sema aolewe na mume mwingine, ukitafsiri kilma hapa kwa maana ya kufunga ndoa. Hii ni kauli ya kwanza katika njia sita zilizosemwa na almufassiruna kuhusu hii aya ya tatu. Njia ya pili wasema hii azani la yankihu illa zaniyatan ni kwa mwanamke mmoja, asema ni hiki kisa kilichotokea kwamba kwa kuna mmoja akijulikana kama jina la Marthad, anna Marthad ibn Abi Marthad, huyu alikuwa akichukua mateka Maka, baada dhalik alikuwa akipokea akichukua wale mateka, baada dhalika akiwarudisha Maka. Asema huyu kazi yake kuwa alikuwa hupokea mateka. Kulikuwa na mwanamke mmoja baghun, mwanamke mchafu mzinifu, Jina lake anayejulikana kama Anaq, alikuwa ni mwanamke hawara, huyu mwanamke mzinifu. Kisha asema huyu mwanamke alikuwa ni rafiki yake huyu katika zama za ujahilia, walikuwa wana urafiki. Sasa asema huyu bwana ambaye ilikuwa kazi yake yeye, huyu Marthad ibn Abi Marthad, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka ruhusa kwamba kuwa amuoe mwanamke huyu ambaye huyu mwanamke ni mchafu, huyu mwanamke ni mzinifu. Nikasema, ya Rasulullah, ankihu Anaq, mimi nitaka kumuoa Anaq. Asema fasakata anni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaninyamazia. Nilipomwambia nataka kumuoa Anaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Mara asema ikateremka aya, wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun, mzinifu mwanamke haolewi isipokuwa na mzinifu mwanamume ama kuolewa na mshirikina. Fadaani, asema ilipoteremka hiyo aya akaniita, faqaraaha alayya, akanisomea hizi aya, waqala, na akasema la tankiha, usimuoe huyo mwanamke kwa sababu mwanamke mzinifu. Kwa hivyo kwa kauli hii ya pili ya wanavyoni inakuwa azani la yankihu illa zaniyatan. Hapa amelitafsiri kwa maana ya ndoa, kwa maana ya kufungwa ndoa, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akankataza. Na kuna kauli ambayo iko katika Tafsirul Baghawi inaosema huyu bwana alikwenda kwa huyu mwanamke akamwambia, mimi nitaka kukuoa. La, mwanamke alimchongoza huyu bwana kwa tendo la zina, akamwambia ni haramu, siwezi kuzini na wewe. Akamwambia basi nioe. Alipomwambia basi nioe, ndipo huyu bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka ruhusa, nimuoe Anaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akankataza na kumwambia mwanamke mzinifu haolewi isipokuwa na mwanamke mzinifu, mwanamume mzinifu. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu kwenye hii aya asema annaha makhsusatan fi rajulin minal muslimina aidan. Hii aya ya muhusu hasa mwanamume mmoja katika Waislamu. Mwanamume huyu asema istadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nikahi imra'atin yuqalu laha Ummu Mahzul. Alimtaka Mtume ruhusa amuoe mwanamke ambaye jina lake ni Ummu Mahzul, na pia alikuwa na matata, kwa sababu vitabu vya tafsiri vinasema wakanat min baghaya zaniyat, alikuwa ni katika wachafu wale wazinifu, wanawake wazinifu wachafu. Kisha huyu huyu mwanamke asema washaratat an tunfika alayhi, akaweka masharti ya kumlisha ya kwamba hakuna wasiwasi, wewe nioe, mambo yote juu yangu. Na hii hutokea, ndivyo sivyo? Tokea pengine muitilai la mwanamke akwambia mimi nitaka unioe tu, mambo yote juu yangu, sifanye wasiwasi wowote. Basi si kwamba kuwa yakatalika hilo. Akatoka mwanamke hivi sasa akwambia kwamba bwana, mimi nitaka kuolewa tu. Ah, mimi sina mahari. Ah, si juu yako mahari, kila kitu kwangu, wewe uje nyumbani tu. Unaona mambo si mazuri haya? Yaani watoke wanawake kisampuli hiyo kwamba kuwa kujitolea tu kwamba kuwa kila kitu, subhanallah. Yaani itakuwa watu wakikunuti siku zote, alaysa kadhalik, wakitokeze mambo raha raha haya. Taiba, ala kulli hal, kukitokea kihivyo ni sawa. Mwanamke yeye mwenyewe hata adhamini kusema kwamba kuwa mahari takutolea ni sawa, kwa sababu linalotakikana, inatakikana watu kuhifadhiana, mwanamke ahifadhike na mwanamume ahifadhike. Twaib, sasa huyu mwanamke alikuwa ni katika baghaya zaniyat, akadhamini kwamba kuwa kila kitu takupa wewe ni unioe tu. Asema alipolitaka hilo, fa anzalallahu ta'ala hadhihi alaya, na hii ni kauli Abdullah ibn al-As wa Mujahid. Hii ni njia ya tatu kwenye tafsiri ya hii aya walivyohtalifiana wanazuoni kwenye azani la yankihu illa zania. Njia ya nne Ni watu wale wanaojulikana kana as-sufa, ahlu sufa, ambao walikuwa ni qauma min almuhajirin, ambao walikuwa mafukara kweli kweli na walikuwa hawana maskani katika mji wa Madina, wala walikuwa hawana familia. Sasa kawa wako katika msikiti sehemu moja wakatengewa, wakawa wamekaa, basi ruzuku zozote zinazotokea hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbuka. Na kulikuwa na kiasi cha watu 400, wanaume 400. Sasa walikuwa mchana maskini wakenda mbio kutafuta riziki, na usiku wakenda kwenye hiyo sehemu ambao wametengewa, basi wakikaa hapo. Sasa mji wa Madina kulikuweko na wanawake ambao ni wazinifu walojichangaza katika hilo, kwa sababu tumesema nyuma hili la uzinifu lilikuwa likipaliliwa, hata wale wanaume wazinifu wakiingia katika baadhi ya miji walikuwa hawapati tabu. Ilikuwa ni nyumba tu fulani kuna mabendera, wakijua tu kwamba kwa hizi bendera hizi zilizotundikwa kwenye majumba ni alama ya kwamba kuwa hapa wako. Kwa hivyo mtu akiingia hapo huenda akapata yale matalaba yake. Walikuwa ni wanawake waliojitangaza kabisa katika huu uovu. Kisha walikuwa ni wanawake ambao na uwezo wao walikuwa waweza kujimudu kimaisha, mavazi mazuri, vyakula wanakula vizuri. Sasa hawa ahlu sufa wakawa na moto kabisa, lau watapata nafasi ya kuwaoa hawa, wawaoe kisha washukie kwenye makao yao na majumba yao. Baada dhalika wawe hula vyakula vyao, wapate mavazi kupitia kwao. Wakalitaka hilo. Asema walipolitaka hilo ikawa ni sababu ya kuteremka aya hii kwa ajili ya kuwahifadhi wao. Yani nazalat hadhihi alaya suyanatan lahum an dhalika, kuwahifadhi wao na hilo, kwa kuwa musende kwenye majumba hayo, msiwakurubie wanawake kama hao, kwa sababu ni wanawake ambao ni wachafu. Hii ni kauli ya nne iliyosemwa na Ibnu Abi Saleh. Kauli ya tano ni kauli iliyotajwa na Az-Zujaj na wengineo anil Hasan, wadhalika annahu qal almuradu, makusudio ile Mwenyezi Mungu kusema azani la yankihu illa zaniyatan. Kauli ya tano inasema makusudio ni azani almahdudu. Azani almahdud ni mzinifu mwanamume ambaye tayari ashapigwa hadi. Sasa ushapigwa mboko, ni mzinifu lakini ashapigwa hadi. Wazaniyatul mahduda, Zujaji akasema na mzinifu mwanamke alopigwa hadi. Sasa neno la Mungu kusema azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan, kakusudia mzinifu mwanamume ambaye amepigwa hadi na mzinifu mwanamke ambaye amepigwa hadi. Sasa wawe hawaoani hao. Akashika kauli hiyo, waqal hadha wa hadha hukmun min Allah. Sasa akishasema hii ni hukumu ya kutoka kwa Mungu. Fala yajuzu lizanin mahdudin, haijuzu kwa maana haifai kwa mzinifu mwanamume ambaye amepigwa hadi, an yatazawaja illa mahdudatan, yani kuoa isipokuwa muoe mwanamke ambaye pia amepigwa hadi. Ina maana mwanamume alozini akapigwa hadi, si haki kwake kwenda kumuoa mwanamke ambaye ni afifa eti hakuzini, ni amuoe ule ule mfano wake. Mwanamke alozini alopigwa hadi na mwanamume alozini akapiga hadi, basi hao ndio wameafikiana. Akasimama msimamo huo, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yankihu zani almahdudu illa mithlu, hamuoi mzinifu alopigwa hadi isipokuwa kumuoa mfano wake, kwa maana amuoe mwanamke mzinifu ambaye pia tayari ashapigwa hadi. Hii ni hadithi ambayo iko katika Musannafi Abi Daud ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Umeisikia hii kauli ya tano. Kisha akasema imepokewa kuwa mwanamume yule aliyepigwa hadi Anna mahdudan tazawaja ghaira mahdudatin, asema imepokewa kwamba kuwa mwanamume ambaye amepigwa hadi tazawaja, siku moja alioa ghaira mahdudatin, kumuoa mwanamke ambaye hakupigwa hadi, kwa maana si mfano wake, mwanamke ambaye hakuzini, mwanamume ambaye amezini. Siku moja alimuoa mwanamke ambaye hakuzini, hajapigwa hadi. Asema fafaraka Ali radhiyallahu anhu bainahuma, Ali radhiyallahu anhu akawafarikanisha kati yao. Kasema wewe kwa kuwa ni mzinifu mwanamume na ushapigwa hadi ya kisharia, umemuoa ambaye si mzinifu, kwa hivyo hamujalingana. Na kwa nini? Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema azani la yankihu illa zaniyatan, akakusudia hivyo Ali radhiallahu anhu akawafarikanisha. Haya yamesemwa na Ibnul Arabi. Sasa asema wa hadha ma'nan la yasihu nadharan kama lam yathbut naqla, maana haya sasa hayasihi tena kwa nadharia, ukipeleleza tu maana hayanasihi licha kusihi naklan. Kivipi? Mwanamume ambaye amezini akapigwa mboko, kwa maana ashapigwa hadi, alomuoa mwanamke ambaye si mahduda, ni kwa maana si mzinifu, hakupigwa hadi kwa maana si mzinifu, ikawa hawa hawakulingana, maana huyu hapa si mzinifu, huyu mwanamume hapa ni mzinifu, wakafarikanishwa. Ibnul Arabi asema haya hayasihi kabisa. Wa hal yasihu an yuqafa nikahu man hudda, je, inasihi kusimamishwa ndoa ya yule aliyepigwa hadi minar rijal, isimamishwe ala nikahi man hudda minan nisa, Fa bi ayi atharin yakunu dhalika, kwa athari gani inakuwa hivyo? Kwa hivyo ina maana ya kwamba ikiwa mwanamume amezini akapigwa hadi, mwanamke amezini akapigwa hadi, waweza kuoana. Ama huyu mwanamke ambaye amezini akapigwa hadi aweza kuolewa na mwanamume mwingine yoyote ambaye hata si mzinifu. Ama huyu mwanamume aweza kumuoa na mwanamke yoyote hata kama si mzinifu. Wazi jamaa? Mwanamume ambaye ni mzinifu aweza kumuoa mwanamke ambaye ni mzinifu, walopigwa hadi wote, kisha wakaoana. Ama mwanamke ambaye ni mzinifu aweza kuolewa na mwanamume ambaye si mzinifu. Ama mwanamume ambaye ni mzinifu akamuoa pia mwanamke ambaye ni afifa. La ndoa liko kwa kauli ambao ameizungumza Ibnul Arabi. Tayib, wa anna zani, na kwamba mzinifu, hii kauli iliyosemwa, idha tazawaja ghaira zaniyatin, akimuoa asiyekuwa mzinifu mfano wake, farraqa bainahuma au furriqa bainahuma lidhahiri aya, hufarikanishwa kati yao kulingamana na udhahiri wa aya. Hii ni kauli ambao imetegemezwa kwenye ule msimamo wa tano, lakini likapingika hilo. Tayib, ya mwisho ni njia ya sita kwenye hii aya. Wanasema kwamba kwa hii aya azani la yankihu illa zaniyatan ni mansukha, kwa maana imefutwa hii aya hukumu yake na aya nyingine. Pana aya ilokuja ikafuta hukumu ya aya hii. Lau tutaitafsiri hii aya kwa maana ya aqdun nikah, kufunga ndoa, sikuitafsiri kwa maana ya tendo, ikasema kwamba kuwa pana aya ilofuta hukumu yake, na hii ni kauli ya Said ibn al-Musayyib, asema hii azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun, qal nasakhat hadhihi al-ayata allati ba'daha, imenasihi aya hii aya ambayo ni baada yake.
Mwenyezi Mungu aliposema wa ankihul ayama minkum, kwa maana al-ayama ni wale wanawake ambao hawana waume. Pia kuna tafsiri inayosema hata wanaume wasiokuwa na wake pia hao wanaingia katika ayama. Sasa Mwenyezi Mungu kusema waozesheni, wakasema hii aya imenasihi aya azani la yankihu illa zania. Kwa hivyo itakuwa ule mwanamke alozini akapigwa hadi hana mume anaingia katika hii aya. Kwa hivyo ni mume akitokea kujuzu kufanywa kufungishwa. Kwa hivyo aingia katika hii aya aozeshwe. Kwa nini? Kwa kule kuwa kwake hana mume. Kwa hivyo itakuwa hii aya ya kuwa mzinifu mwanamume hamuoi, tukitafsiri hamuoi isipokuwa mzinifu mwenzake mwanamke, basi itakuwa imenasihiwa hapa na hii aya itakuwa mwanamke mzinifu maadamu ashapigwa hadi, akipata mwenye kumuoa ni aozeshwe tu moja kwa moja. Hii pia ni aya 32 katika Suratu Nur, na kauli hii imesemwa na Ibnu Amr qal dakhalat zaniyatu fi ayaman an-nisa almuslimin, ameingia huyu zania katika hawa ayama wasiokuwa na waume katika wanawake wa Kiislamu. Asema Abu Ja'far an-Nuhas, wa hadha alqawlu alayhi aktharu alulama, kauli hii ndiyo kauli ambao wanavyuoni wengi wameshika msimamo hiyo. Wa ahlul futya, na wenye fatwa, kwa kuwa wengi walotoa fatwa, wa yaquluna, wanasema inna man zana bimra'atin, hakika mwenye kuzini na mwanamke, falahu an yatazawajaha, ni juu yake amuoe. Yani ukazini na mwanamke una haki ya kumuoa ukitaka kumuoa. Umezini naye kisha ukataka kumuoa, ni haki waweza kumuoa, wala halipingiki la nini la ndoa. Kusema ndoa haipiti. Kwa nini? Kwa kuwa wametangulia kuzini. Kwa sababu hii ndio kauli ambayo wanavyuoni wengi wamesimama msimamo huo, na fatwa nyingi zilizotolewa na watu ambao wenyewe katika kutoa fatwa ya kwamba hili lawezekana kabisa, wawili walozini kisha kuozeshwa. Walighairihi, kisha akasema walighairihi an yatazawajaha, hata mwingine aweza kumuoa. Si lazima ule mwanamke alozini na mwanamume fulani kisha ule mwanamume asimuoe juu ya kuwa yajuzu kumuoa au kuozeshwa wawili hawa, bali huyu mwanamke pia aweza kuolewa na mwingine yoyote, aolewa na mwanamume ambaye ni mwingine. Ama huyu mwanamume pia aweza kumuoa mwanamke mwingine kabisa. Asema hii ni kauli ya Ibn Umar na Salim na Jabir bin Zaid na Ata na Taus wa Malik bin Anas, wa huwa qawlu Abi Hanifa. Pia hii ni kauli ya Abi Hanifa wa ashabi, na Imamu Shafi rahmatullahi alayhi asema alqawlu fiha, maneno katika hii aya hii, azani la yankihu illa zania, kama qala Sa'id ibn al-Musayyib, ni kama alivyosema Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib kasema nini? Msimamo wake ni hawa wawili kuozeshwa yawezekana, na mwanamke kuolewa na mwingine, ama mwanamume kuoa mwanamke mwingine, ama wao baada ya zinaa na kupigwa hadi wataka kuoana pia waweza kuoana. Hii ndiyo kauli ya Sa'id ibn al-Musayyib insha Allah, ambayo hii aya imenasikhiwa na waankihul ayama kama jinsi alivyozungumza Ibn al-Arabi. Kisha akaendelea kusema walladhi indi anna nikaha la yakhlu an yurada bihi alwat, ile kauli ambao nimeitegemea ni kwa kuwa hili la nikaha haliepukani la kukusudiwa kwa maana ya watu, annikahu bimaana alwati. Kwa hivyo itakuwa annikah kwa maana ya alwatu, na alwatu ni kumwingilia tendo kama alivyosema Ibn Abbas. Ama nikaha inakuja kwa maana ya akdi.
Sikia vile anavyosema Ibn al-Arabi, kilima cha annikahu hakiepukani na makusudio mangapi? Mawili. Kusudio la kwanza, nikaha kwa maana ya tendo, lile tendo lenyewe la ndoa, kumwingilia mwanamke, ikaabiriwa kwa nikaha. Ama maana ya pili, annikahu kwa maana al-aqdu, kufungwa ile ndoa, si kwa maana ya nini? Ya tendo. Asema haiepukani maana mawili hayo. Kisha angalia ufafanuzi aliyofanya, asema fa in urida bihi alwatu, nikaha ikikusudiwa watu, ikikusudiwa tendo, ikikusudiwa aljimaa, fa inna maanahu, itakuwa maana yake la yakunu zinan illa bizaniyatin. Mafhum? Haipatikani zina kwa mwanamume isipokuwa kwa mzinifu mwanamke. Likikusudiwa kwa maana ya tendo, itakuwa mwanamke mzinifu hawezi kutoka kwa lengo la kutaka kuzini isipokuwa atakuwa amemkusudia nani? Amemkusudia mwanamume ambaye ni mzinifu, kwa kuwa akienda tendo lake atalipata. Vile vile mwanamume ambaye ni mzinifu itakuwa hatoki kwa tendo lake kwa kutaka zina, isipokuwa atajua kwamba kuwa ni mwanamke gani, nyumba gani, nikienda tendo hili nitalipata. Na hivi bila shaka, hivi wazinifu wote wanaume watokapo usiku huwa hawajichambui kwamba kwa waenda wapi, wachambua kwamba kwa waenda wapi, na huwa wajua ya kwamba kwa pale nitakapoenda ndipo pahala ambapo tendo langu nitalipata. Hawezi kutoka kwende nyumba kwa mwanamke ambaye si mzinifu, ni alafifa, amekaa mwenyewe na heshima yake, hendi mwanamume mzinifu tendo lake akalipata. Ndiyo makusudio ya maneno ya Ibn al-Arabi. Asema wadhalika ibaratun, hii ni ibara an anna alwat'ain, kwamba.